Ndio hiyo matako imeshamea. Sasa enda uharibu ndoa ya mtu. Huwezi tia bidii ya kulea matako alafu itumie tu kukalia kiti. Tafadhali, matako ikishamea, tafuta ndoa ya mtu, haribu kabisa, sambaratisha, wasikie vile ulikuwa unasikia kama huna matako.
Msichana wa sura mzuri, kitu gani na kufanya usiolewe? Jamani, shwali wasichana wetu, nini inafanya msiolewe? Mko warembo, you are very cute. Angalia sasa kama huyu msichana supu beautiful, eh? Lakini sasa mnatumika, unaona most of these ladies wako ma club club, wanataka kununua pombe, mara sijui wanapelekwa ma BNB. Wasichana supu, wasichana cute, eh? Mnatumika na wanaume kama duster nyinyi wanaume wanaona ghasia. Look, angalia sasa chenye kimemfanyikia huyu msichana beautiful cute. Usa angekuwa kwa nyumba na bwana ameolewa, kuna kama katoto kake kamoja ama wawili, eh? Lakini sasa surely nini, what is the problem wasichana, eh? Wanaume wanawatumia huku nje kama tishu, mnaibishwa, eh? All over the country mnakuwa posted naked. Ni nini mnatafuta, eh? What are you looking for?
My people, hii ni sad news. I think kila mtu ameona hii video ikitrend hapa social media. Ladies, respect your dignity. Women, anza kuvalia nguo ya ndani. Panty is not optional. Make it paramount. Hey! So you can reach at a point hata uanguke sokoni ukiwa umevaa dress yako vizuri, alafu ujiexpose kila kitu. Hmm? The way this girl did, yani mwanaume anakufunua tu, yani uko tu unafunuliwa kama mjinga, hata kama umeblack. Kuna vitu zingine you shouldn't allow these people to do to you. This is lowering your self-esteem, underestimating women. Hmm? Just because you can't afford few cash. Hivi ndio wanawake hutreatiwa. Hmm? Unafunuliwa mbele na nyuma, then there is someone recording. What a shame! And I will repeat again, women, tuanze kuvalia panti kama uvaliangi panti. Aibu. What of your family kutane na hii video social media? Hmm? Ama hata ulitoka tu kwako ukuwa na intention mbaya, alafu ujipate umeanguka na hujavalia nguo ya ndani. Aibu. Aibu. Women, nguo ya ndani ililetwa kukustiri. Sasa kama mmefikia hapa, then tunaelekea wapi? Aluta.
Karibuni chai jamani, na msiseme huku siwalishi vizuri. Kuna ngwashe, kuna ndoma, kuna mandazi na pia wale wa mkate na siagi. We have a butler here, just to order, atakuletea. Okay, alright. Kwa hivyo usiku wa kuamkia leo, mimi nashangaa watu wananitag, watu wananitag, watu wananitag. Kuna mtu amenitag ni mimi na udaku wangu kule kwenye X. Nikapata video number 1, nikapata video number 2 na video number 3. Tena nikapata ujuzi, I'm not sure if this is factual or not, but yasemekana kuna mwanaume kijinas kinaitwa James Opande. Hmm? Na amechukua hiyo ujinga yake ameenda akapeleka all the way to America. Sasa amekuja huku likizoni, hmm? Akamtafuta msichana wa watu akamwita waende out. And later he posted an intimate video online. Na hapa ndo tumefika jamani. Number one, kama wewe unapapatikwa na moyo, tafadhali hata kunyang'anya chai yako, but just be living, be living, maanake utanikasirisha na utakasirika. Mm. But tuendelee. Mm-hmm. So number one, what James Opande Kinyangarika of Anas has done is criminal. Okay? That's breaking the law. Ile Cyber Crimes and the Computer Misuse Act inasema hii maneno ya revenge porn and whatever ya kupost maneno ya mtu intimate, that is a crime. Okay? You have breached her privacy. Hayo tumemaliza. Tuingie kwa jambo lingine. Now that everyone is talking about, oh, James Opande hana heshima ya wanawake, I want to talk about what happened in that club. Ama wherever that was. Have we subjected this woman to alcohol? Ili tukajua, na this woman and this man, ili tukajua that mwanamke alikuwa amelewa more than the man. Have we? Because I want to understand why when two grown adults are engaging in drunk behavior, we always talk about the woman as the victim when it is two people engaging in drinking and disorderly behavior.
Ni kwa nini we always claim the woman is the victim? Mimi nimewatch hizo videos. Hao watu mimi ningekuwa hapo, ningepiga simu kwa polisi, wote wawili wakashikwa. Why? Because that is public indecency. Eh? Wanatutolea makalio kwa public place, wanatutolea mejolo kwa public place. Ningewaitia wote polisi. But all of a sudden, eti msichana kufanya chochote kibaya. Kwani we didn't watch the same videos? This man had even called the wife, right? Alikuwa ashapigia bibi to try and dissuade the woman. The woman is like, "Sikuachi. Siendi mahali." The man is even like, "Tulia jamani, utafanya steam zikashuka." Simtetei mwanaume. Because you like to put words in people's mouths. Simtetei. What he did was wrong. Exposing that video was wrong. Lakini at the same time, mimi siezi, unless huyu msichana amekuja amenieleza what happened. If we're going by what we see on social media, I wouldn't be so quick. Because again, si mmetokea kina nyinyi mkasema you intentionally drink so you can have the courage ya kukatia wanaume. Isn't that what you say on here? And when I speak about these things, you say, "Oh, stop victim blaming." No. But when you sit as women, you talk about how you like to drink and then go to certain places because the drinks give you mahanjam. The drinks make you to be the Jezebel that weaves and massages the man and seduces the man, right? Isn't that why you pre-game? So that when you go to these places, you're acting like a sex worker. You're seducing the man. You're outright even violating the man. But when we talk about it, no, you want to claim, oh, is someone pouring alcohol in your mouths as the women? Because when it comes to the matter of kuinuana madresi, kushikana vinembe, kutoana mejolo kwa club, mimi, I see two indecent adults. I don't see, the only place where I see a victim is probably if these videos were circulated without her consent. Lakini pia kina nyinyi mmetokea mkasema when you are in the sex working business, you need clout. And from what I've heard, you're paying. Si hata bure, you are paying for such videos of yourselves to be leaked onto the internet. So what is what? Na mimi nimesema hapa mtu asikuja na emotions because number one, hapa sio kotini. Hapa ni udaku tu tunachanganua. And I understand that yes, her right to privacy may have been breached kama so yeye amelipana video yake ikaleakiwa. Two things could be true at the same time. I understand that her right to privacy has been breached, but if I was in that club, wote wangekuwa wameniviolate mimi because I did not ask to see Mojolo and Nyash at the club. They're laughing together. The girl is like, "Akimeonyesha watu makalio yangu." The man is like, "Oh, but you have a nice nyash." Yes, I know, lakini. Even me personally, I want to fight for you, but I want to understand where you want me to stand in this fight. Can we talk about that as women? Can we also talk about why is it that if this is what alcohol is bringing us to, if alcohol is really impairing our faculties to a point where we are laughing at someone undressing us in public and we are laughing at all these things when we are being violated? Because one could also say, huyu mwanaume akipimwa alcohol yake, kwa sababu maybe he was even more drunk than the lady. Do we know? No, because that's a video in a whole context of probably an evening of drinking and God knows what else. We don't know who's more drunk than the other. But from what I see, you are very aware of what is happening between the both of you. I want to know, what point does it stop being you two are drunk doing drunk business and it becomes the responsibility of the drunk man to protect the drunk woman? If the woman was so impaired that she doesn't remember accepting all these things, can we say the man was also so impaired that he doesn't remember doing these things? Because he is not sober. They're both drinking. They're both having conversations and recording them. I want to know what you think about this. I personally believe that the two of them should be locked up. Yes, him longer for posting the video if they did not agree, because I know for a fact that mnalipana video zenu zipostiwe. So if that's not the case, yes, afungwe longer. But the both of them, hey, they should take a break from society. Clearly, wana mioto kama ile tulikuwa tunaambiwa high school, they are acting like rabbits on heat. Eh? Sister girls.
Sijui kama umeona hiyo video ya huyu jamaa Samabani. Alienda 254 na ako na bibi, akachukua dem wakaenda club. Dem ako huko kajenzi tu hivi, yeye na kamera yake huyu Samabani Na pete kwa mkono, akachukua dem nguo, akamuinua, akatuonyesha matako, akatuonyesha huko hivyo, anamchukua anamtoa mpaka matiti nje mbele ya watu, bwana ya mtu, because ilikuwa kwa simu yake, kumaanisha yeye ndiye amesambaza hii video. A whole Samabani. Mimi kuna vitu I don't condone, watu kupigia makazi za watu wafutwe nini nini, but guess what imemfanyikia hivyo hivyo. Shame on you. Jamaa anaitwa George Opande ama kitu kama hiyo. Mkienda mtatafuta hiyo video muone. Yes, dem ako na makosa kukubali first of all because ya njaa. Njaa ya dollars inatuma unakubali upigwe video hata kama umelewa. Kuna kitu inafaa kwa kichwa yako wewe kama msichana ujiambie, siwezi pigwa video zingine mbele ya watu. Unainuliwa nguo hivi, yes, sikatai, maGen Z mlikataa suruali na mmesema hiyo kampuni tangu kama ya kamisi, sawa, but why would you accept mtu akuinue nguo akuonyeshe, aonyeshe nini sehemu zako za siri, na we mpiga video kusambaza video? Shame on you, shame on you. Ah, hiyo video imenikasirisha sana. Akisamabani na njaa. Hata we msichana jiheshimu. Hey.